Genesis chapter 11. Please, we are going to speak briefly and then later on we are going to be into prayers. I thank God. This is my final preaching for this year according to the Gregorian calendar, not God's calendar. I'll talk about that also. Nitaongea juu hiyo kidogo pia. Kuna Gregorian calendar na kuna calendar ya Mungu. Tuko hapa kwa sababu ya Gregorian calendar. Bwana asifiwe sana. Hatuko hapa kwa sababu ya kalenda ya Mungu. Hii si kalenda ya Mungu, ni ya Gregorian calendar. Kuna jamaa anaitwa Grigori. Ndio inaitwa Gregorian. Kwanza ilikuwa Julius Caesar ndiye alianzisha hiyo. Sasa nataka uende unisomee Mwanzo 11. Vile nimesema kwamba huenda nikawa mtatanishi kidogo, lakini naomba unisikie tu. Naomba unisikie usiku wa leo. Kidogo tu. Soma inasema namna gani? Sema.
From verse 1.
From verse 1 inasemaje?
From verse 1 says, And the whole earth was of one language
Hey. And the whole earth was of one language and of one speech.
and of one speech. And it came to pass as they journeyed from the east
As they journeyed from the east,
that they found a plain in the land of Shinar,
they found a place in the land of Shinar, and they dwelt in there.
and they dwelt there. And they said one to another,
They said one to another,
Go to, let us make brick
let us make bricks and burn them thoroughly.
and burn them thoroughly. And they had brick for stone,
They had brick for stones.
and slime had they for mortar.
Read on.
And they said, Go to, let us build us a city and a tower,
They said, let us build now. Let me please mark that with us. Let us build a city and a tower. Wacha tujenge mji na mnara. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndio nataka kuzingatie sana. Hao ni wanadamu. Wacha tujenge mji na mnara. Soma.
whose top may reach unto heaven.
Ambayo kilele chake kifikie wapi? Mbinguni. Acha tu pale. Bwana asifiwe sana. Nataka usiku wa leo kama tumekaa hapa, sitatumia sauti ya juu sana. Nitajaribu sana kuwa mtu wa chini. Ila tu nataka wewe ufungue masikio yako sana. Andiko hilo limesomwa kabla ya Mungu kuchanganya ndimi za wanadamu. Hapo ndio maandiko yamesema kwamba dunia nzima ilikuwa na lugha gani? Moja. They were speaking one tongue, one language. Lakini walipokaa katika umoja wao pamoja, makusudi yao ikadhihirika. Na makusudi yalipodhihirika, wakataka kujijengea wao mji. Sio mji tu, lakini pia na mnara wa kumfikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka upate vizuri sana. Badala ama baada, after the fall of man, mwanguko wa mwanadamu. Ukisoma Genesis mpaka ufike kwenye umefika, kuna vitu ambavyo vimetajwa pale ambavyo vilionyesha dalili za ishara ama ishara za mwanadamu kuwa kwamba amepotoka, ameacha njia za Mungu. Story kama za Kaini kumuua Abel ilikuwa ni ishara kwamba roho ya uuaji imeingia katika mioyo za wanadamu. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla Mungu aje kuchanganya ndimi za wanadamu ili tuwe sisi wanadamu, lakini hatupatani. Ilikuwa ndani ya mapatano yetu kulikuwemo na vitu ambavyo vilichipuka ambavyo vilionyesha mwanadamu kutembea parallel to what God wants. Yaani, yes, wanataka wafikie kile Mungu anataka, lakini kwa njia yao. Unanipata kweli? Kumbuka walijenga mnara wafikie nani? Mungu. Walijenga kwa ajili yao. Walijenga, they constructed number one a city which represents the technology that we have. If you walked around, there are beautiful things to see. For themselves, not for God. And then they also have a tower, mnara wa kufikia nani?
lakini si kwa njia ambayo Mungu alikuwa anataka. Bwana asifiwe sana. So from that time there's a struggle of man kujaribu kuwekeza ndani ya vitu ambavyo anaifanya kwa sababu yake mwenyewe, si kwa sababu ya Mungu. Kuanzia mwanguko wa mwanadamu, kila mwanadamu anachofanya kinakuwa ni kwa ajili yake mwenyewe. Sasa ukiangalia Biblia, there's a time that I spoke to us here and I talk about the feasts of the Lord. Bwana asifiwe sana. I will not talk about that today. But now Daniel, who I will term as an end time prophet, nabii ambaye alitabiri mambo ya mwisho, anaongea juu ya litakalotokea mwisho. Unaweza kaa hapa ukajisahau sana. Usijisahau. Nimesema napenda kwamba natanishi wakati wa vitu kama hivi, wakati wa majira kama haya, kwa sababu ndani ya majira kama haya natafuta kweli nani Mungu yuko wapi ndani yake. Nataka nikuongeleshe kidogo wewe ambao umekaa hapa. The devil has intended to alter, kuweka vitu ambavyo vinaonekana ni vya Mungu, lakini madhumuni yake ama ndani yake anayofuata kuna laana fulani ambayo ametamka juu yake ambayo inafuatana na watu. Ndiyo, badala ya uzuri maangamizi, badala ya faida hasara. Bwana asifiwe sana. If we read the Bible here, number one thing I want to, like I was showing you sometimes back when we were talking about the issue of when Jesus died and when he was crucified. And I explained here and I said that on Thursday evening, though we are given, we are made to understand it's Friday, but ukisoma Biblia unapata kwamba ni Thursday. Bwana asifiwe sana. So the devil has taken the same trend. Hivyo hivyo. Hebu nipatie Leviticus 23 verse number 32. Mbio mbio sana tafadhali. Ukikaa hapa ujue kwamba hapa ni maandiko yatakusalimia. Leviticus 23 verse number 32. Hebu sikia vile Mungu, leo natumia kifungu kingine. Wakati ule nilitumia Genesis. Wacha nitumie Leviticus. Wakati anaongea na wanaoitwa priests alisema nini? Leviticus, mambo ya Walawi 23, I think 32 if I'm not wrong.
It said, "And it shall be unto you a Sabbath of rest, and you shall afflict your souls. In the ninth day of the month at even, from even unto even,
From evening to, so to God, a day is evening to evening to evening.
evening."
So where do you get the midnight to midnight? I'm just trying to make you understand something here. Nataka uamke usingizi. Where did you get the midnight to midnight? To God, it's evening to. Nimetumia kifungu tofauti. Last time I talked about this, nilitumia Genesis. Leo nimetaka nitumie tofauti. Anasema kuanzia jioni hadi jioni. Wewe ulitoa wapi siku inaanza saa 6 usiku? Bwana asifiwe sana. Now let us go back to the scripture we read. We are going to pray here. Bwana asifiwe sana. Let's go back to the scripture we read in the book of Daniel chapter 7 verse 25. Tafadhali, if you are a member of this class, please have somewhere to write. Understand something. Andika kitu chini. To God, a day is from evening to evening. Jioni hadi jioni. Sio usiku wa saa 6 usiku inaitwaje? Usiku wa hadi usiku wa manane. Ati kama umelala usiku ndio siku imeanza sasa. Imeanzia wapi hiyo? There is something hidden. Hebu soma tena ile 7:25 Daniel. Sema tena, soma.
7:25.
Inasema?
He said, "And he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High,
Shall wear them out,
and think to change times and laws."
Think to change times and laws. Now times, kuna vile Mungu ukisoma Biblia hata miezi hii, nataka wewe ambaye una akili kidogo ya kusoma katika Biblia hapa imeandikwa wazi. Nataka upate hilo wazi. Imeandikwa wazi. Hata hii miezi ambayo tunaifuata hii miezi Januari, Sijui February. These things were all renumbered. They were numbered again. And kuna majina ambayo ilitafutwa ikabandikwa pale. Na kuna majina ambayo Mungu alikuwa ameita. Bwana asifiwe sana. Sasa unasikia January wakati wa shida. Imeitwa Mungu Janus, January. Janus, mwalimu. This is the reality. Now when you read deep, unapata kwamba kalenda ambayo tunatumia, sijasema kwamba ukatae kalenda, hapana. But unafaa utembee kama mtu ambaye unajua unatembea wapi. Hapa ni craftness na ujanja. Kalenda ambayo tunatumia up to 70 AD. 70 AD hiyo ni baada ya Yesu kufa kufufuka. Kalenda ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa kalenda nyingine ambayo ilikuwa inafuatana na karamu za Mungu, the feast of the Lord katika dunia. Lakini pale wakati Wayahudi walivamiwa Jerusalem, kuna mtu anaitwa Julius Caesar akaja aka edit calendar, akaweka kalenda yake ambayo it is made according to the sun. Later on 1500 years, I think 1580 something, history inasema kwamba jamaa akafika anaitwa Gregory the 8th akaja aka edit. So we have the Gregory calendar which is based on Roman paganism. Roman paganism. Sasa leo tumekaa hapa, yes. Let me tell you why you are here. Uko hapa kwa sababu kweli kwa watu wa dunia na mambo ya dunia, kwa waganga na wachawi, mwaka unaanza. Bwana asifiwe sana. But do you know when God wants your year to begin in the Bible? Your year is not to begin today as a saved, as a saint. Mwaka wako ulianza leo mwalimu. Mwaka wako ulianza wakati ambapo wewe uliokoka. Huo ndio mwaka wako. That's when God begin to count you as a person. Wakati uliokoka. Ndio sababu unaona alipoongea na wana wa Israel, nataka kidogo tu, tunasoma kidogo tu, nisema hataongea sana, kidogo tu. Aliwaambia hivi, hebu nenda Exodus 12, very quickly, Exodus 12. Angalia, hapo ndio Mungu akaanza kuset calendar katika history ya wanadamu. Hapo ndio Mungu akaanza kuweka kitu kinaitwa calendar. Aliwaambia nini? Chapter 12 and verse number 1. Soma hiyo. Exodus 12 and number 1. Soma.
It says, And the Lord spake unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be unto you the beginning of months.
Ehe. This month shall be unto you the beginning of months.
It shall be the first month of the year to you.
It shall be the first month of the year to you.
Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, In the 10th day of this month they shall take to them every man a lamb, according to the house of their fathers, a lamb for an house.
Read on.
And if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house take it according to the number of the souls. Every man according to his eating shall make your account for the lamb. Your lamb shall be without blemish.
Sasa hiyo ni wakati wa kitu kinaitwa Passover. That's the first month. Passover huwa tunasherehekea nini? Are you aware? Passover. Unajua ni mpaka jina pako usijue ni lini. Pasaka. Inaitwanga Easter. Sasa tukisema Easter, huwezi jua ni Passover. Sasa ukisoma Biblia unapata kwamba the exact time, unaona wakati ambapo hawa jamaa walikuwa wanatoka Misri, the first month on the 10th day, ile siku ambao walichinja mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Ndio wakati pia Yesu naye alienda msalabani. Hii ilikuwa ni kalenda ya Mungu. Ni kalenda ya Mungu. Sasa kalenda ya Mungu inabeba matukio ya Mungu ambayo imefungamana na wokovu. Vile Mungu aliokoa wanadamu. Hii ndio ilikuwa kalenda ya Mungu. Sasa shetani kitu amefanya, ana provide parallel calendar ambayo imejaa na matukio ya wanadamu. Tumesoma Genesis imesemaje? They build a city for themselves and a tower for themselves, not for God. Sasa in the calendar of God, when God sits down to make a schedule for the people or his people, he is at the center. I'll do some things that I already did, like the feasts, I'll do that again. I want us to understand clearly. So the reason why you are here tonight is not because there is something like, it doesn't count. What is there is that now witches operate in this calendar that we are in. Magicians operate in this calendar that we are in. Wameenda wamekaa mahali wakasema mtoto fulani yuko mahali fulani.
Huu mwaka mwingine ambao unaanza, tunafunga yeye. Tunafunga yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanatamka vitu vibaya juu ya maisha yako. That's the reality. Ukatae ukubali. There are people who don't believe. Haya, wewe usiamini. Lakini ukatae ukubali. Kuna watu siku ya leo dota wamekaa mahali wanasema anakaa kwa pastor. Anafanya anasoma huko. Sasa yeye anataka tuharibu maisha yake. Sasa anafanya vidole hivi hivi hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeona jamaa mwingine anasema kwamba anaenda kusomea watu nyumbani kule, anambia nyinyi nyumbani wakumbavu sana. Nyinyi mtaenda teseka kule town. Anakaa kwa nyumba makaratasi. Atumekaa hapo anasema ati hata hapo town tutaona. Wewe ndio huko uone anafanya nini huko? Mtu anateseka huko, wewe unamwongelea kule shida. Bwana asifiwe sana. Atameka tu mali huyo ako town, anajifanya mwerevu, hata rudi hapa. Hey, these things are happening. Witches and magicians know that now another cycle is to begin. And that cycle is in the Gregorian calendar. But you as a child of God, you know very well, the calendar of your life is tied with the salvation. Wokovu wako. Hebu confirm that we read Exodus 12, ndio? Soma John 12. Zimefungana kabisa. Soma John 12. I don't know if it's John 12, but soma. Nadhani kama imeshikana hapo sana vizuri. John 12. Mbio mbio hii inashikana na hiyo kabisa. Inaeleza juu ya hiyo vile vile ambayo iliko. Hebu soma hiyo. John 12.
Then Jesus, 6 days before the Passover, came to Bethany.
Before the Passover is the same. Passover is what is written in the book of Exodus 12. Passover. It's called Passover. Up to the time of Jesus, it's called Passover. But now this is called Astoreth, Esther. Mwezi wa nne. That is the first month according to the globe calendar. Mwezi wa nne. The Passover time. Hiyo ndio mwezi wa ngapi? But hawa, they remembered everything. Maandiko imesema kwamba they will think to change laws and times. Na kweli they managed. They changed. But it doesn't affect us. But you as a child of God, unafaa ujue. Ndio sababu angalia kama vizuri uangalie. Kama unataka kujua kwamba nitasema vile nilisema wakati wa Krismasi. Kama unataka kujua kwamba hizi ni sherehe za watu wa dunia, kuna mtu ambaye sasa yuko kanisani, ikifika saa 6 pop anatoa gari, prrrr, mama ngine drive, prrrr, lodging, prrrr, kwa mtaro na muda pombe, amevuka mwaka. Niambie kama ni ya Mungu. Mungu amependa, tunavuka mwaka wa Mungu. Sasa Mungu amependa pastor atoka hapa saa hizi. Gari prrr, aende akunywe pombe, afanye malaya na kule, arudi nyumbani kwa anavuka mwaka. Mungu amependa. Mungu ameandika. Now, let me ask you. What normally happens on these days? Nini kinafanyika? Uharibifu mwingi ama faida nyingi? You know the answer. Uharibifu ndio mwingi bila shaka. Kwa sababu wakati shetani he altered these things, he spoke a curse that those who partake without understanding, it may destroy them. Nataka unisikie vizuri sana. Kuna miungu nyuma ya kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani. Kuna miungu, kuna nguvu fulani. Ndio maandiko imetuambia chunguzeni. Hebu soma hiyo kwanza umalize. 12 verse 1, soma umalize, soma. Inasema
Then Jesus, 6 days before the Passover, came to Bethany, where Lazarus was, which had been dead, whom he raised from the dead. There they made him a supper, and Martha served.
That's the last supper, 6 days before. Hiyo ni tuseme ni kama 9th ama 10th day. Exactly what you read there. Exactly what you read there. Alikuwa ashafika, yuko tayari last supper. Now, kila kitu kinafanyika dada zangu, ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Kuna roho nyuma yake. Ndio maandiko imetuonya. Chunguzeni. Kama ni roho ya uharibifu, ni roho ya nani? Ya shetani. Kama ni uharibifu, sasa niwaulize, hizi sherehe hizi, uharibifu ndio mwingi ama faida ndio nyingi? Ni uharibifu. Hebu tusomee hiyo First John chapter 2. Soma mbio mbio, nataka tumalize because I said I'm not going to be taking much time here. First John inasemaje? I think chapter 2.
2:1 says, My little children, these things write I unto you, that you sin not.
Eh. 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 Uh-huh.
And if any man sin,
Hebu enda 4, chapter 4, chapter 4, chapter 4. Time is running very quickly.
Chapter 4 inasemaje?
4 says, "Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God."
Believe not every spirit. There is not just one spirit. There are many. And that's why, listen, please be someone that can investigate issues. Don't just sit there. Investigate. Why do you call Monday Monday? Why do you call Monday Monday? Why do you call Tuesday Tuesday? You just say, anajua I'm a child of God. Investigate. Find out. Find out. Question your environment. Question. Uliza maswali. Na Mungu anasema uliza utajibiwa. Uliza. So when you are here, you don't allow yourself to be defiled by the defilements that have been programmed behind these holidays. They are called holidays. Are they holy? They are not holidays. Are they holidays? They are not holidays. Sasa unapata sijui Fool's Day, sijui Valentine Day. Chunguza ujue nini ambayo iko nyuma yake. Ukianza kupata historia, unaanza kushtuka. Unashtuka. Unasema ni story tu. Sio story. Na Mungu atakuhukumu nazo. Kama uliingia ndani yake, haya. Ni wangapi ambao wako hapa saa hizi? Mandugu zangu wako hapa. Wanafikiria kama ingekuwa vizuri, wangekuwa wameingia, pengine kuna Diamond amealikwa kule ameenda kuchezea kule watu. Ni wangapi ambao wako hapa ndani yetu wanafikiria wangekuwa kule saa hii? Kama angepewa uhuru tu wangekuwa kule. Ama wachana na hiyo, kesho mchana they will be there. Double, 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 wako pale. These are things that one time we were partakers, but nobody told us. I'm telling you that you may avoid these things. I'm telling you, young brothers and sisters, I'm telling you that you may avoid. Because the people who are here, tomorrow they say, mwaka ni mpya, mwaka ni mpya. Sasa yeye mahali ameshabukiwa mahali kitanda cha uzinzi. Mwaka ni mpya. Imagine unafungua mwaka na uchafu. This is what the devil has programmed. What preserves us is to touch not the filthiness of the devil. And the scripture clean and clearly says that my work is to teach that you may know the difference between the holy and unholy. Ujue. Hivyo ndio maandiko imesema. Maandiko imesema hivyo. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndio ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa andiko limesema chunguzeni, omba. Usiku wa leo tunaenda kuomba. Usiku wa leo tunaenda kuomba. Mungu, tumekuja. Kalenda ambayo tuko tunataka kusema kwamba ni mwaka mpya. Mungu, tupe roho ya uchambuzi na ufunuzi. Tujue tulivyo. Tushikamane na vitu vichafu. Kwa sababu for you to overcome the devil is by living contrary to his will. Uishi kinyume na matakwa yake. As long as you do what he wants, you can rebuke him. You can say all you want to say. Utamtusi. Kama nimesikia mambo mengine ndio nikacheka sana. Wampatie Masai kuomba, anatusi shetani, mjinga wewe shetani, malaya shetani. Hata utusi yeye malaya na unafanya vitu zake, atakutandika tu bado. Anatusi shetani. Kama shetani mjinga sana, umpata bibi na bwana amekaa vizuri pamoja, unakuja natanganisha shetani mjinga sana. Shetani anasema hiyo ndio mimi sasa, mimi ni mjinga. Bwana asifiwe sana. Shetani sijui malaya, mimi ndio nilivyo sasa. Sasa anafurahi kwa sababu you are calling him what he is, though he disfigures himself that people may not know him. Anajenga jambo watu fahamu kujua. Sasa lazima wewe ukae chini ndugu na dada. Usiku wa leo we are going to pray for the spirit of revelation. We are moving over. Just like we are changing days, we are changing years according to the calendar. We want to pray that God be at the center as we change and shift over. Mungu yuko. What is God saying? Bwana asifiwe sana. I come to realize that sometimes we burden ourselves with things, and then we think God from nowhere will just come and tell you, yes, this is the reality. Even if God come from nowhere and tell you something, hutaamini na hutaelewa. Hutaamini na hutaelewa. In the scripture here, God spoke to both the saints and those who are fighting the saints. Am I right? Pharaoh was a saint. Farao alikuwa mtakatifu.
Hapana. Nebukadneza alikuwa mtakatifu? Hapana. Mungu aliongea na yeye. Cain is about to kill the brother. God talking to him. Even after killing, after murdering the brother, God talking to him. Bwana asifiwe sana. The question is, can you be able to understand the voice of God? That's the question. It's not about how long we can spend here praying. If we spend the whole of the week here praying, and yet you lack understanding, you will still go back and die with the devil and still be under the ruins of the devil. Because that is the scheme of the devil. Tunaomba hapa mwezi mzima, Mungu, Mungu, saidia sisi tuvuke vizuri. Na bila kuelewa ndani yako, utarudi bado upokelewe nyumbani kwa shetani, akwambie karibu sana binti yangu, karibu sana mtoto wangu, karibu sana kijana yangu. Anakukumbatia kama baba anakumbatia mtoto wake. Sema karibu sana nyumbani. Karibu. Na kukaa juu yako, kuzidi kukukandamiza. Maandiko yamesema kwamba atawakandamiza watu wa Mungu. Tumesoma hiyo Daniel 7:25. Atawakandamiza watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni nyinyi ambao mko ndani ya Yesu Kristo. Shetani anataka kandamize na anakandamiza kwa ujanja, kwa sababu anajua akija moja kwa moja, akija aseme ni shetani, basi wanasema hatukutaki shetani. Akija aseme mimi ni shetani, watamkimbia watu. Lakini akija ajifiche, unajua Yesu amezaliwa, haya chukua mtu weka hapo kwa, unajua haya vaa red, unajua Yesu amezaliwa. Sasa huyo father akisema ndio Yesu. Ndio Yesu sasa. Huyo ndio Yesu sasa. Sasa Yesu amezaliwa sasa, alafu unajua mwaka mpya, sasa unajua vijana kuleni raha sasa. Yes, I regret ever being a partaker of those things. And if one sat me down, I would have understood maybe. Pengine ningeelewa. I cannot reverse what I did last year. I can't reverse. But I have the capability to reverse what I'm doing now, to walk in the truth. That's why God's word is today. I repeat this time and again. God's word is today, not yesterday, not tomorrow. Today, you heard his voice. What is the choice you make? We were watching another interview with my wife, and then it happened that the man being interviewed had returned to the studio for the second time. You remember that? He's called Brother Enigma. So these ladies, twin sisters, they were asking him some questions. And then they were like challenging him, telling him, ya kwamba, why can't you go and tell people privately about their problems that they may repent? Then he asked them there and there. When I was there last time, I talked to you about your fake nails, your painted lips. Have you changed? And for sure they were still in fake nails, painted lips. Then they began to laugh like hysterical, like devils. In fact, I just said this guy is being eaten by devils. Aliwauliza swali mzuri. Mumesema niongee na watu kisirisiri. Kwa sababu jamaa anataja majina ya watu publicly. Anasema anataja jina lake kwa sababu ni mkubwa. Wale ambao nyuma yake ajua kwamba wanapotea. Akawauliza, ninyi mnasema kwamba ningeenda nikaombea kwa siri. Nilikuwa hapa siku ambayo imepita hapa juzi. Niliwaambia makucha bandia mtoe. Mmetoa? Kweli hawajatoa. Wakaanza kucheka kama shetani. Nikasema unaona sasa? The devil has excuses. The devil has excuses. And this is the thing that if you want to grow in the understanding of God, you must separate yourself. Shetani ameweka visababu. Kama unataka kukaa na Mungu, usiseme sikuambiwa, usiseme sikuwa najua. Leo umejua. Hata kama ukijua kesho utakufa, na umejua leo, ama Yesu atarudi kesho, na umejua leo, begin to walk like one that knows the truth. Tembea ndani yake, kwa sababu wokovu ni leo, sio kesho. Wokovu ni leo. Huu ndio wakati wa kudanganyana. Resolutions, sitakunywa pombe tena, sitafanya usherati tena, sitaharibu pesa yangu kwa baa tena. Fake resolutions. Fake. They are saying this as men pleasers. Kufurahisha wanadamu. Kufurahisha bibi, unajua. Sasa bibi yangu najua mwaka umeisha, nimekutesa sana, pesa yangu nilikuwa napata, nilikuwa makahaba nakula. Sasa resolution, sasa sitakuwa naenda tena huko. Uongo. Kama ungesema sasa nakubali nimfuate Yesu aokoe maisha yangu aniweke huru. Hata kama utasema utaacha, kama ukimpata Yesu katika maisha yako, utatembea na yeye, atakuficha kuacha. Kama ukubali na ujue maana kubali, kwa sababu Yesu naye si ati sasa nimekubali Yesu. Yesu sasa ni Yesu, Yesu ni kitu ambacho unajiwekea tu juu yake, unajiwekea. Unajua Yesu ambaye tuko naye ni Yesu wa kujiwekea. Tunachukua Yesu, tunaweka juu ya tabia zetu mbovu, juu ya chuki zetu, juu ya tamaa zetu, juu ya uongo wetu, juu ya usherati wetu, juu ya uchawi wetu, tunaweka Yesu juu yake. Hata tunamsingizia Yesu. Yesu, unajua nimempokea Yesu. Yesu anakuwa haezi ongea katika maisha yako. Haezi. Ili hali anasema kwamba wewe ni barua ya kusoma na ulimwengu. Wewe ni barua. We can change, yes, all manner of things around you. What kind of a believer are you? Wewe ni nani? Tunaweza kaa hapo tukalia, Mungu umetusaidia sana. Baba, tumekuja kusema asante. Umekuja kusema asante kwa uzinzi ambao umefanya mwaka mzima, kwa ukorofi, kwa wizi ambao umefanya mwaka mzima. Umekuja kusema asante kwa uchawi umeroga watu mwaka mzima. Umekuja kusema asante nini? Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo ilivyo. Lazima ukae chini na maisha yako, uchunguze moyo wako. Bwana asifiwe sana. If a time like this, what they can achieve, they reconsider what they believe, how they walk. People sit down to reconsider, to say, Lord Jesus, if it be possible, I don't want to be the same person I was the other calendar year. I want to change. I want to improve. I want to make better impact in the kingdom. Bwana asifiwe sana. Nataka nitembee naye vyema. Niimarike katika uhusiano wangu. Niimarike. Kama ulishamkiri Yesu, there's nothing like you are getting saved again. Hakuna kitu kama hiyo. You are already saved. You need to repent and carry on in a better relationship with Jesus. Not, I can write down some resolution. Wachana na hiyo ujinga. One resolution that stands between you and God. Do you know him? Do you know him? Are you ready to follow him? Bwana asifiwe sana. That is the key. That's the most crucial, essential resolution that one can ever make. That I may know him even more. I want to address my areas of fall and lostness and embrace him more, hold on to him more. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo lazima uangalie maisha yako vizuri. Ndio sema kama kweli unataka Yesu, kama kweli unaweza kaa mahali. Mioyo za wanadamu, mimi nimesema shetani ametenga, ameweka, yani amevuvia laana fulani katika maisha ya wanadamu. Amewapangia schedule fulani ambaye ameweka laana zake. Anajua mahali pa kuwashika Wakristo. Wengi katika msimu huu wameanguka, walio wasichana wa bikira katika kanisa, waimbaji waliokuwa wameimba mwaka mzima wameangushwa, wametafunwa katika vitanda vya ukahaba, kwa sababu shetani alichukua maisha ya wanadamu akawachorea kalenda yake, akavivia uchawi wake, akasema watakaofuata hii hao nitaweka katika mkono wangu. Sasa wengi wameanguka, hata wachungaji wameanguka, hata waliokuwa wanainuka wameanguka, kwa sababu waliingiana na mitindo ya shetani, wakashikana nayo. Bwana asifiwe sana. This is my final preaching in the year 2024 according to the Gregorian calendar. I know according to God's calendar, and the year begins when I was saved. The year begins that act of the cross of Calvary on the Passover. That is my year when it begins, because that is where salvation was written by the blood of one Jesus Christ, that I may be saved. If there is something to remember, he said that now therefore do this in my remembrance. Take my blood, eat my body, eat my flesh, because these are equal for your salvation. That is when my salvation began. That is when my year begins. That is. For now, I'm dealing with the witches and magicians who operate in this calendar authored by the devil, for the devil to confuse humanity. So I deal with them tonight in the name of Jesus. That's why tonight I rise and say, devils operating every curse you have laid on this debt that may destroy people's life. I rise and say now, in the name of Jesus, I stop every doors and shut them. Oh, in the mighty name of Jesus. Ambayo shetani anafanya kazi ndani yake. So I rise not because you know I'm obeying. No, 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 no. I come to shut their works. Nakuja kufunga kazi zao. Nakuja kusimamisha kazi zao. Bwana asifiwe sana. Nakuja kama ameshapanga kwamba sasa unajua tumejaribu 2024 ndoa yake ivunjike. 2025 sasa tunataka sasa lazima ianguke. Lazima. Nakuja kuambia kama sijaingia huo mwaka wao, nawaambia moto Ndio mtapata kali imeinuka zaidi. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio lazima ukae chini uangalie. Bwana asifiwe sana. Walikuseta wapi adui? Walikuseta wapi? Usiingiwe na hii ukasumba na ukumbavu wa kusherehekea sherekea. Unasherehekea nini? Is there anything to smile about? Ukisoma Biblia sikiza vizuri. Kizazi hiki siwezi kitenganisha na vizazi vingine ambavyo vimepita. In fact, things are worsening. There are things to make us cry more than they should make us laugh. There are things, the things that can make us cry and put on a front face throughout are outweighing the things that should give us happiness when you look at the life in the world. Ndio sababu, hebu nipe andiko 2 Peter chapter 2, mbio mbio sana. We are now finishing here. This is my final submission to you as a child of God. You need to examine yourself, to look at who you are and how exactly you have been walking. How is your walk with Christ? 2 Peter chapter 2. Please, I think verse number 7 there. There is something mentioned concerning one man called Lot. Lot dwelt in the land of Sodom and Gomorrah, a land he had chosen. Sometimes he didn't know that was land that was meant for destruction. Sometimes his eyes perceived not the things of God, and he perceived and went the wrong direction. Please read with us. Very quickly, read with us, please. Chapter 2 of 2 Peter. Chapter 2 of 2 Peter, quickly, please. Read with us here in the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Usiku wa leo Baba, and then verse number 6. Inasema namna gani? 6. Soma.
It says, and turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemned them with an overthrow,
Hey, it says, hey, he condemned the cities of Sodom and Gomorrah with an overthrow into ashes. Read on.
making them an ensample unto those that after should
He made those cities a sign for those who afterward should do what?
live ungodly,
Should live ungodly. Read on.
and delivered just Lot,
And deliver just Lot.
vexed with the filthy conversation of the wicked.
Lot was vexed. Lot was sorrowful. About what? The filth what? Read on.
Filthy conversation of the wicked.
He was vexed. Alihuzunishwa. Then God saved him. Alihuzunishwa. I want to believe that Lot sometimes, yes, he was lost. But when he was in Sodom and Gomorrah, he realized something. Sodom and Gomorrah was not a home for him. That's why when the angels came to him, the three angels that had visited Abraham, when they came to his home, they want to deliver him. The scripture said that the men of Sodom and Gomorrah came and tried to sodomize the angel of the Lord. The scripture that even Lot attempted to throw his own daughters who are virgins to the men, but they said, no, we want the men who came in. Not knowing that the men who had come into the house of Lot were angels. And the scripture said that when they tried to force themselves in, that the power of the Lord knocked them off. And then now the scripture said that now Lot was saved together with the wife and together with the daughters. The scripture that he tried to persuade even the people who had to marry the daughters. They refused. Walikataa, wanaambia mzae, kaa huko. Wanaambia mzae, wacha ujinga. Those wanted to marry the daughter. Walikataa. Bwana pesa. Walikataa. Ni heri wale wa Noah, wale walikubali wakaenda na vijana wa Noah. Lakini wa Lot walikataa, kasema mzae, peleka ujinga huko. So Lot was vexed. Lot was vexed. It seemed like the wife to Lot was very happy with the life in Sodom and Gomorrah. So when they were leaving, the scripture, she looked back. She looked back. She did not live wholeheartedly. Aliangalia nyuma. Hakutoka na roho yake yote. Alitaka ile maisha, alitaka kudumu ndani yake. Sasa Lot alihuzunishwa. Sasa ni kipi kama leo usiku huu ndio nafsi na hatima za watu zinararuliwa na simba? Wewe ni lipi la kufurahia na kucheka na kusherehekea? Hey. Why are you celebrating? You should be saying, God, give me fire. God, give me fire. Stop every destruction. Stop every works of the enemy. Every power of devils operating. Lord, stop them. Every young soul being devoured in the beds of fornication. Lord, stop them. Because there is more to make you even sorrowful than to make you happy because of the things happening around. I came to announce to one that is not willing to submit themselves to the system of the devil and of the world, because the devil has put up a strong system that is very difficult to resist. Very difficult to resist. Even preachers, don't you see preachers on the pulpits?
Wamechinja mavichwa. The systems, they are very enticing and powerful. Mhubiri amechinja kichwa, amechinja. The Bible says no. Amechinja, mhubiri anahubiri, anaokoa watu, lakini yeye mwenyewe haokoki. Bwana asifiwe sana. The system is enticing and powerful. So the scripture says, chunguzeni roho zilizo nyuma yake. Examine the spirits that be behind. Do not believe anything. Do not be sure with anything. I came to announce to you as a man under the anointing of the Lord that this is not for us to celebrate, but to march like the soldiers who are always ready for the battle, who are saying, enemy, we are preparing for you. The things you want to devastate us with, the things for the frustration that you want to lay on our families, on our children, on our marriages. Oh, we came to announce to you, it is not possible, because that which is held over us, now we have gotten above you. We have the power in the name of Jesus to summon you, devil, with all your agents, wherever you are gathered, wherever you have accumulated yourself. Oh, tonight we came to make a declaration to you. To make a declaration. One time, there's a scripture I would like to quote. One time, when Job had appeared to be wise, God told him, if you have understanding, declare. If you have understanding, declare. Declaration is for them that understand. Bwana asifiwe sana. Tangazo ni kwa wale ambao wanaelewa. Na usiku wa leo wewe ndio unaelewa. Ndio lazima usimame useme, Bwana, nimekuja nifanye tangazo juu ya maisha yangu katika jina lako. Yesu ametupa nguvu ya kukanyaga nyoka na nguru. Ametupa mamlaka juu ya mioyo zote. Wao wamefanya nini? Kwa kumefanyika nini? Kwa kumefanya sala gani? Kwa kumefanya maombi gani? Yesu ndiye nguvu zetu ambazo zikitajwa ananyamazisha kila nguvu zingine. Haleluya! Yesu ndiye nguvu zetu. Understand? Leo na usiku we are going before the Lord. Maana yeye ni Bwana, yeye asiyeshindwa. I came to make a declaration. In fact, that connection, I feel like I'm wasting someone's time. I feel like I'm wasting someone's time that want to travel with the Holy Spirit, that want to travel with Him, to show Him the things to come. The scripture says in the book of Isaiah 46 verse number 10, he that knoweth the end, the destination of the beginning. He knows the destination. There are people that are seated here. They want to travel to the end of the 2025. They want them God. They want God to make them travel through the year, to see the things that are in progress for them. They want to travel into the future which God has prepared for them. They want to travel because the scripture says that I have not seen. But the scripture again says that call unto me, Jeremiah 33 verse number 3, and I will show you the things I have not seen, the things I have not heard. There are things that the Lord wants to begin as you begin the year, even as they call it in the Gregorian calendar, that by saa sita usiku another year begins. There are things that God wants you to travel and go and have a show of yourself, kuangalia mwenyewe na kuanza kujihami na kuanza kupangua kila mipango ya ibilisi ambaye alishapanga juu ya maisha yako, kama ni magonjwa, kama ni laana ambazo alituma ili jitangulie, kama ni migawanyiko ya familia ambaye imeshapangwa usiku wa leo, wanasema watawanyike, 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 wakufe, wakufe. Usiku wa leo tunasimama ndani ya Yesu ambaye anasema kwamba nalikuja duniani ili watu waishi, ili nafsi za watu ishi, ili hatima za watu irejeshwe, ili waliopotea warudi kwenye njia. Usiku wa leo atasimama na kusema, Bwana, tembea nami usiku wa leo ili niingie ndani ya hiyo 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 ambayo umeweka mbele yangu, ambayo ndio mpango wako kwangu, na ninajua ya kwamba mpango wako ni mwema, sio uharibifu, ni mpango wa uponyaji, ni mpango wa ushindi. Wakati unasema ndio, hakuna haja kusema hapana. Wakati unasema Bwana, oh Bwana, baraka yangu imefika, Baba, na hakuna atakayesema hapana. Ndio usiku wa leo mtu kama huyo anaweza kukaa chini na moyo wake wa ndani akafungua mawazo yake akasema, Bwana, nimekuja utembee nami, tembea nami Bwana, tembea nami Yesu, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami. Funga milango ya stima Inafungwa kwa jina la Yesu. Malango ya simba, malango ya wanyama wakali ambao wanaangamiza wengine yanafungwa usiku wa leo. Oh, wanyama wakali ambao wametoa meno duniani, wanararua ndoa za watu, wanararua watoto wa watu, wanararua hatima za watu, wanararua afya za watu, wameprogram magonjwa, vifo vya mapema wameprogram, wanasema tu wako wapi na ngojea kwa kula. The scripture says, be careful, be vigilant. Your enemy the devil is prowling around, roaring like a lion. But there's another lion, a real lion. The scripture says, the devil like a lion. But tonight, I come to declare the real lion, the Lion of Judah. Oh, whenever he roars, kingdom of hell shatter. Whenever he roars, oh, witches be on themselves. Whenever he roars, magicians flee. Whenever he roars, sickness departs. Whenever he roars, hallelujah. How can I speak about him? Whenever he roars, the real Lion of Judah, he is here with us tonight. Hallelujah. Asante Bwana usiku wa leo. Oh, asante Bwana. I came to make a declaration to one that ready to march. To one that ready to march. Ready, ready, ready and willing. Ready, ready, ready. And willing to march like a soldier in the kingdom of Christ. Like a soldier willing to hear the Lord. Say, my commander, speak to me. Speak to me, commander. Commander, speak to me. Speak to me, commander. Speak to me, commander. Speak to me. What are they saying? Speak to me, commander, concerning my issues in the area I'm coming to. Speak to me, commander, concerning my family. Oh, I am ready to take your instructions to the letter. Speak to me, commander. Oh, tonight there are signs being written in the people's life in the mighty name of Jesus. Tonight I came to declare, oh, you are unstoppable in the name of Jesus. Nothing can stop you. The scripture says when he went to the cross, he declared it is finished. Even tonight, all the things are struggling in, they are finished. Tonight I came to declare over your life, over your family, over your children. I came to make a declaration of a resurrection, of living again. All the things of the devil that were programmed against your life to finish you, to wear you down. David says, Daniel says in Daniel 7:25 that he will wear the saints. I came to tell you, you are not among them to be wear down, to be worn down. No, refuse to be worn down by the devil. Refuse to walk under the devil's power. Refuse to operate under the devil's wickedness. Refuse to bow to the wickedness of the devil. Refuse to walk under the wickedness of the enemy. You can rise. Job is told by God. If you have understanding, declare, I thank God because His word has given us understanding, and therefore we can rise and make a declaration in the name of Jesus over every situation, circumstances pervading our lives. Oh, hallelujah. Subjecting us. Oh, hallelujah. Tonight I came to declare in the name of Jesus. In the name of Jesus. I came to declare tonight. I came to declare. I came to declare the name above every name. I came to declare the name of Jesus, a strong tower. I came to declare the name of Jesus, the unchangeable changer. I came to declare Jesus of Nazareth, the one that was, is, and will be. He is coming. He doesn't know. He doesn't care whether you know or not. But now he has sent us. He has sent me to declare his message for your preparedness. He has sent me to declare his good news, good tidings over your life. That he had bad tidings. He has sent me to make a declaration over your life in the name of Jesus. Usiku wa leo nimetuma kwako, nimetuma kwako. Fungua moyo wako tu, sema na Yesu, amwambie Yesu, nitembee nawe, nitembeze ndani ya mwaka mwingine ambao umetungojea, nitembeze ndani yake Bwana, nitembeze Baba, mwisho wake Baba, mwanzo wake Yesu. Mwambie Bwana, nitembeze usiku wa leo, nimekuja nitangaze juu ya maisha yako usiku wa leo, nimekuja nitangaze juu ya maisha yako usiku wa leo, nimekuja nitangaze ufunguzi wako, nimekuja nitangaze ufunguzi wako, nimekuja nitangaze ufunguzi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ufunguzi juu ya maisha yako ambayo huenda imefungwa ndani ya mwaka mzima. Usiku wa leo nasababisha maangamizi juu Kila kazi ya giza iliyokushika ndani ya uchawi, ndani ya uchafu, ulifanyia utumwa ili utembee chini ya dhambi, chini ya kuchanganyikiwa. Usiku wa leo pokea kufunguliwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nanena nawe, nanena nawe usiku wa leo kwa jina la Yesu. Nanena nawe juu ya mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Tembea na Yesu usiku wa leo, tembea naye usiku wa leo. I make a declaration. I arrest every powers of devils, sicknesses, curses. I arrest them tonight kwa jina la Yesu. Nashika mateka kwa jina la Yesu. Nashika mateka. Funguliwa, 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 funguliwa. Vifungo vyote, minyororo ya ibilisi, minyororo yote ya magonjwa, minyororo ya uchawi, minyororo ya uganga, minyororo ya mizimu. Usiku wa leo natangaza ibada zote fanya juu yako, ibada za makaburini ambazo zinafanya unaonana waliokufa, wanakutembelea, wanakuachia uchafu. Usiku wa leo pokea moto wa kuchoma kila kazi, kuchoma kila madeni uliodaiwa ndani ya yako. Usiku wa leo madeni ya dhambi, madeni yote ambayo ilikusumbua, ilifanya ukawa mateka na mtumwa Ibilisi. Usiku wa leo natangaza chombo chako. Usiku wa leo, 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 usiku wa leo. I arrest every devils. I arrest every gatherings. I scatter every gatherings of the enemy over your life. I scatter every gatherings of the enemy over your life. In the name of Jesus, I arrest, I scatter every evil plan, wickedness over your life. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la